Ako na mizizi kule Samia, mahali mamangu anatoka, na kama kuna watu wa Samia hapa, tafadhali tuungane pamoja tuomboleze hiki kifo. Na kwa MCAs, kama ningekuwa na serikali yangu, kila MCA angepewa mshahara ya milioni 2. Maanake ma MCAs wanafanya kazi ya muhimu kuliko hata wabunge. The MCAs government ndio inaanzia pale chini, chini pale na nao. Na ukiangalia MCA unasema sasa amekufa. Na unaona vile MCA wamekuwa na solidarity. MCA mko ama mko? Na ningependa mmoja wenu akuje kwa ofisi yangu niwafanyie petition ya pay rise ili tutengeneze bill tupeleke hiyo bunge tuone kama anafanya namna gani. Ya pili, ningependa kwanza kuaddress issue ya Mheshimiwa Oparanya kama gavana aliyekuwa. Ndio sisi watoto ambao tunasoma siasa. Gavana Oparanya wenya kuvote nyanga ino otile injira ino kuunganisha sisi wote ndio tujue tutaenda wapi. Nachukua hii fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Barasa pia. Mheshimiwa Barasa, nimeona for the first time kwa one sitting he has more MCAs than any other governor I've seen in Kenya. Apart from Mheshimiwa James Orengo ambao tunajuana. Ukiona MCAs wote wamekuja mbele ya gavana yao na wamesimama na gavana, ndipo aliyakwena nomba. Ndio mwami saula na wamanye usala. Omusala kuliko kwesala ko ule nyole uko. Ndio mwami saula nende serikali yangu. Ndio mwami saula nende serikali yangu, wewe ndio utakuwa waziri wa bangi. Haya, manake time imeenda, nawashukuru ma MCA. Unajua huyo mama vile nimesema, mimi ningetaka kusema namna hii. Mama, kama utasimama kama independent, mimi nakupatia 100,000. Kama utasimama kama independent, maanake huyu bwana wako alikuwa na msimamo. Na kama utasimama kama independent, ingia Roots Party. Na kama utaingia Roots Party, itaweka mtu ya bangi. Kwa upande wa serikali, mimi nilikuwa askari polisi. Ndio askari wanalaumiwanga kila wakati, hata mimi nilaumiwa. Lakini mjue kwamba polisi ni watoto wetu, ni mandugu zetu. Hatuwezi tu kuwa tunawapiga mangumi, tunawapiga mangumi, waende wapi? Afadhali tuwarekebishe ili tutembee mwenendo mmoja. Kweli Rongo? Si ni kweli? Wale wazembe, hata kuna walimu wazembe. Kwa wale wazembe, hata politicians kuna wale wabaya zaidi. Na sasa ile kitu ningependa kushukuru tena, ma MCAs wakisimama vile wamesimama leo, ma MCAs mkisimama vile mmesimama leo, haki ya Mungu Kenya itaenda mahali pazuri sana. Nikimalizia, mimi niliibiwa kura 2.8 million. Na ukiona hawa wanasiasa kwa mitandao, ukiona hawa wanasiasa wakisema, wanasema ni Raila ama nani, hawasemi Wajackoyah. Kweli Rongo? Mimi nikiwa hapa tarudi kwanza, bado nasoma mambo ya baba. Baba mahali yuko sahihi, amemtuma Oparanya, singeongea sana, lakini nimeongea, nimejiunga na baba kwa sababu hii serikali ya ulaghai, serikali ya Ruto, nataka niwaelezea kwamba vile niliongea juzi, mtu yeyote ambaye atapigwa risasi, ikiwa ni Raila Odinga, ikiwa ni Stephen Kalonzo ama Profesa Wajackoyah, Yuda ndio itakuwa imefanya hiyo maneno. Wale mabrokers wa Yuda, I want to put you on notice.
Nyinyi mnaenda hapo mnakula, mnakuja mtu hivi vile mara kanini. Kweli ama kweli? Wanakuja hapa kudanganya watu wengi. Mama sio bora nao ibada. Ya independent. Ya independent kura yangu utapata na shilingi 100,000. Lakini kama utaenda kule utaleta mtu ya rushi hapa. Ya mwisho wapi mheshimiwa? Okundu kuna kumanya. Tunapopiga pale kabisa kwa kila Mungu. Kama politicians wote hapa wale wamekuja kwangu ni Mheshimiwa Kinoti, Mheshimiwa Sabla, Sabla Samada, Sabla wa Kawaida hali. Mheshimiwa Orengo, Mheshimiwa Baraza na Mheshimiwa Oparanya pia amekuwa kwangu. Hata mama huyo amekuwa hapa. Msiangalie kura saa hii, msione wale wanasiasa ambao wanakuja hapa wakitafuta huko mbele. Muulize yeye anafanya nini saa hii. Peaneni wale ambao wamepewa madaraka saa hii muda uone kama watafanya kazi mzuri ama watafanya kazi. Hatuwezi kuwa na mtu amekuwa elected for 6 months alafu tunaanza kusema huyu namna hii. Wacha kwanza, give him time, give her time. Kweli wrong? Alafu hapo wengine wanakuja kusema uongo hapa ati tutafanya hivyo, utafanya maao. Wewe kwako hata mwenyewe huwezani. MCA! MCA! Bangia! Bangia! Asante sana Bwana James Orengo, wewe ndio umetupatia hii na nakushukuru sana vile umekuja. Asante sana Mheshimiwa Baraza, fanya kazi yako, fanya kazi yako, fanya kazi yako. Nimesikia mwingine amesema kwamba hii barabara iweke lami, weka. Alafu pia ukishamaliza weka Malava Road. Asante sana.
Haya, tunakualika sasa party leader wa chama cha DAP, ndugu yetu Eugene Wamalwa, karibu sana kuongelesha watu ya Kisa East.
Asante sana Your Excellency Governor Fernandes Barasa, Your Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye leo ndio mwakilishi wa baba hapa na timu yetu ya Azimio, Your Excellency James Orengo, Mulamwah wetu Rael na familia yote, waombolezaji wote waliofika. Leka na Mlembe, poleni, najua umechoka, imekuwa siku mrefu, lakini sisi tumekuja hapa kwanza kusema pole kwa Mulamwah na familia,